Sasa bwana, Mwananchi ya leo inaandika watumishi wa mizani kikaangoni,
Ndio.
Kivipi?
We.
Ulega aagiza uchunguzi.
Bwana, kuna upigaji tena au?
Eh.
Bwana, shughuli yenyewe tusiandikie mate wakati wino upo.
Mm. Mhm. Upo.
Twende kazi.
Bwana, shughuli yenyewe ni ya Bi Pamela Bukumbi
We.
Ehe.
katika mzani ule wa Vigwaza mkoani Pwani.
Ndio.
Yeye ametia mgomo kulipa faini kama 900,000 hivi, akisema gari yake ipimwe upya.
Chanzo kilianzia hapo.
Hajafanyaje?
Haya.
Hajazidisha uzito. Sasa msikilize hapa Bi Pamela huyo akizungumza, alafu tutakwenda kumsikia waziri pia Ulega ametoa maamuzi baada ya sekeseke hili hapa.
Mm. Sawa.
Yangu ni kuhusu kwamba mimi ninataka nipime mzani, nijihakikishe, kwa sababu walichoniandikia sina uhakika nacho, na hata itakapotokea inapimwa au mizani, ninaomba waje watu wapya kutoka wizarani wasimame pale kwenye mashine wanipimie, na hata ikibidi nisiwe dereva mimi, achukuliwe dereva mwingine apime hii gari ili nijiridhishe, na mimi ndo nitakuwa na uhakika wa kulipa. Sio kwamba nimekataa kulipa, sijaigomea mamlaka.
Katika kutoa ufafanuzi wa jambo hili na kwa faida ya sintofahamu iliyotokea.
Hapo walikuwa wanatoa ufafanuzi sasa wale wenyewe sasa mamlaka husika.
Oh.
Sijui unaelewa wakala wa
Ah, mwanamke huyo. Mwanamke nimempenda.
anakwambia bwana, mimi nataka uhakika, nijiridhishe.
Ajiridhishe. Yes.
Yaani hana imani na kile ambacho kimeandikwa.
Na ni kweli. Na iko ambako ndio kinachotakiwa hata kwenye utendaji wa kazi wa aina yoyote. Jiridhishe kwanza, usikurupuke unaambiwa hiki wewe unatoa.
Sasa yeye anasema kama umemsikia kwenye maelezo yake mengine, anasema hata lichukuliwe gari lingine ama achukuliwe dereva mwingine, wapime kwenye gari lake ionekane kweli ni kweli yaliyoandikwa yaliyomo yamo.
Mm. Ndio. Dereva mwingine. Ndio. Eh. Ndio. Kiasi kile. Mm.
Umeona bwana
What?
Hiyo nzuri sana.
Haikuwa shida.
Hatari kweli kweli, haiko shida.
Haikuwa shida.
Nimependa sana ujasiri wa huyu mama.
Eh.
Watu kama hawa
Na ni
Wachache
ni muhimu sana.
wanawake wachache sana wenye uthubutu.
sana. Wachache sana.
Amesema kabisa yeye hajaikatalia mamlaka.
Amesema kabisa. Ila anataka irudiwe.
Irudiwe.
Ili kama analipa basi kwa namna moja ama nyingine
Eh.
Hey.
alipe akiwa tunasema alipe akiwa ana uhakika wa kile ambacho ameandikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Bwana ndo huo.
Umesikia
Ndio.
Unawaka unazima.
Unawaka unazimia,
Unaambiwa huo.
Unawaka unazima.
huo umerejea. Sasa bwana, twende tukamsikie waziri akitoa ufafanuzi.
Waziri. Mm. Eh.
Hey.
Watumishi wa mizani wamesimamishwa. Umenisikia vizuri Wamesimamishwa kupisha uchunguzi.
Eh? Wamesimamishwa. Asante.
Halafu
Okay, baada ya swala hilo.
Eh.
baada ya swala hili halafu tutaenda maktaba.
Okay.
Maktaba kipindi hicho cha hayati Rais John Pombe Magufuli.
Mm. Eh.
Unajua kipindi hichi alikuwa bado hajazikwa kama unakumbuka vizuri.
Okay.
Okay.
Sasa tutarudi maktaba na yeye kwenye mambo kama haya.
Tusikie.
Tusikie vizuri.
Tusikie sasa.
Sasa huyu hapa ni waziri wa sasa wa ujenzi na uchukuzi.
Sawa. Mm.
Bwana
Abdallah Ulega.
Abdallah Ulega, sikia akitoa maelekezo mazito kweli kweli hapa.
Mm. Sawa.
CUR, ambapo tumeshuhudia mama mmoja kwa jina alijitambulisha Bi Pamela akiwa katika kituo cha mizani cha pale Vigwaza mkoani Pwani akilalamika juu ya mwenendo na tabia ambazo zilijitokeza dhidi yake. Sasa baada ya kufanya utaratibu wa kusikiliza kile ambacho yeye alichokilalamikia, nilitoa maelekezo moja kwa moja kwa wataalamu wangu kupitia katibu mkuu kunipatia taarifa ya nini ambacho kimesababisha kadhia ile. Na niseme tu kwamba baada ya kupata taarifa ile, taarifa inanionyesha kuwa ziko sintofahamu ambazo zilijitokeza kutokana na jambo hili.
Sikia Waziri mwenyewe anakiri kwamba Baada ya kutuma timu yake kufanya uchunguzi, amebaini kwamba ziko nini?
Ndio.
Sintofahamu.
Sintofahamu.
Sasa twende tukaendelee kusikiliza sasa baada ya kugundua kwamba kuna sintofahamu.
Okay. Oho.
Kimsingi, ukisikiliza pande zote mbili unaona kwamba liko tatizo la wazi ambalo limesababisha tufike katika hatua hii ya leo tuliyofikia. Na kwa msingi huo, baada ya kugundua kwamba liko tatizo, nimeamua kuchukua hatua zifuatazo kwa kumwelekeza katibu mkuu. Moja ni kuwasimamisha wale wasimamizi wetu wa mizani wa hii tunaita T1, barabara nzima ya kuanzia Tunduma mpaka inafika pale Vigwaza.
Umesikia mambo hayo eh?
Oh yes.
Wamesimamishwa baada ya kuonekana kwamba kuna sintofahamu.
Kuna hiyo sintofahamu.
Sikia kwa uzuri eh?
Ndio.
Baada ya kuonekana kwamba kuna sintofahamu.
Sintofahamu.
Sasa bwana, hebu turudi miaka kadhaa nyuma, mambo kama haya.
It's okay. Sawa.
Bwana hayati John Joseph Pombe Magufuli hapa na yeye alipita zake katika kituo cha mizani Mpemba.
Ndio.
Hebu sikiliza mambo yalivyokuwa baba. Tunarejea wapi? Hii ni tunasema tumerudi maktaba.
Kitambo kidogo.
Ya kuzidi, ila overload within 5% ziko gari 32.
Rate ya overweight hapa ni percentage ngapi?
Pasenti 30.
Ambayo ni the highest kuliko hata ya the highest kuliko hata mahali popote.
30. Ingine ni 20, 25.
Manager, cheki watu wako hapa, lazima wanachukua rushwa.
Hizo sisi hizo 30
Manager, lazima wanachukua rushwa.
tutawafuatilia.
Umenielewa? Lakini lazima.
Tutawafuatilia.
Mimi nafahamu kwenye mizani wafanyakazi wengi mnachukua rushwa. Tumeajiri wasomi wenye degree bado mnachukua rushwa. Hili sifichi. Nafahamu mizani mingi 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 mingi, sio huu tu. Wewe una degree, si ndio? Wewe una degree. Wewe tulifukuza watu 400 mwaka jana, si unakumbuka Kiabakari? Tukafukuza wote kwenye mizani kwa sababu walikuwa watu ni temporary. Tukasema ngoja tuajiri watu ambao ni permanent, qualified, wenye degree, lakini the same thing, rushwa bado inatendeka. Yaani nazungumza sincere, nafahamu. I hope vyombo vya dola watatusaidia.
Umesikia eh?
Yeah.
Yaani kiwango cha kupima kipindi kile kinaonekana ni kikubwa tofauti na vile ambavyo pengine ilipaswa.
Ndio.
Hiyo maktaba hiyo sasa.
Hiyo maktaba hiyo na inatudhihirishia kwamba huenda hata mama amesema kitu ambacho anaona kwamba
Waziri naye kaona kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa.
hakijakaa sawa. Mambo huwa yanafanyika kumbe. Okay.
Sasa mpaka tumeshuhudia Bwana Mbwambo, mbona unatufanyia hivyo eh?
Haya yanafanyika. Na mpaka mama, mpaka yule mama kaingiwa na wasiwasi, kuna kitu ambacho kakiona.
It means kwamba kuna mambo yanafanyika.
Kuna mambo yanafanyika. Sasa pengine huyu ni mmoja ambaye amesema wangapi wamepita na wamelipa.
Ndio. Haina idadi hiyo inaonekana.
Umeona eh? Kutoka Tunduma hivi unaelewa vizuri eh?
Mpaka Vigwaza.
T1 hiyo mpaka Vigwaza ni parefu. Ni parefu sana.
Hatari mzee.
Naambia watu mna degree zenu mmewekwa hapa bado mnakula rushwa.
Bado mna manake kama uchunguzi ungeonyesha mambo ni yako sawa sawa, basi kuweka pembeni wa. Maana wanatudhihirishia kwamba upigaji.
Lakini wamewekwa wamesimamishwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Uchunguzi.
Sawa.
Lakini tayari waziri mwenyewe kakiri kwamba baada ya kuona kwamba ukisikiliza pande zote mbili unaona kabisa kuna shida, kuna sintofahamu.
Sintofahamu.
Muona mambo hayo eh?
Sawa.
Sasa.